Jana tumeshinda Valentine na yeye. Tunaona hata sasa bado tunaona amevaa hii. Hii tumeshinda jana Valentine na yeye.
Hata kama nguo nilibuy, unataka nikutolee uvae? Nikupatie unataka?
Hii maneno
Hello wanangu nguvu, wanangu badi wote mnajua kazi nafanya amazing zaidi mazi. Nashukuru sana kwa support yenu bwana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika. Na leo niko mtaa fulani hapa, nataka kuona kabisa kama kuna watu ambao wanapendana kiukweli. Hapa niko place inaitwa Fedha. Fedha njia fulani hapa, so naangalia angalia nione kama kuna wapenzi wanapita huku ama ndo hivyo mambo ni ya moto zaidi. So mimi nitajifanya nisonge songe kidogo sababu cameraman, songa nyuma kidogo, songa nyuma kidogo, usinifuate. Tuliza, tuliza hapa. Unaweza zoom tu kiplani. Wacha nisonge tu kidogo nitoke kwenye kamera. Because unajua sitaki wajue kama ninafanya shughuli fulani moja hatari. Ya sababu ni vizuri nitoke kwa kamera, so ndo niwasimamishe huku mbali kidogo, so nione itakuwaje. So pia ni vizuri kujua kama watu wanapendana ama ndo hivyo wanachezewa.
Bedroom, eh.
Ni aje? Mama na two bedroom ya wapi wapi? Ni aje? Mko fiti? Eh?
Fresh.
Mimi niko fresh tu. Nasikia mnatafuta two bedroom.
Eh, tunataka kujua.
Mnatafuta two bedroom? Wapi na wapi? Hata mimi natafuta two bedroom by the way.
Tunaangalia hizi nyumba kama hii inakaa fiti. Tunataka tutafute mahali kama hapa hata si kubaya.
Eh?
Mahali kama hapa ama
Eh.
ni two bedroom
ile inajengwa pale.
Eh.
lakini hii area ni poa.
Hebu tu hata mimi natafuta tafuta by the way naitwa Lamo. Sijui kama nimewa disrupt kidogo lakini pia napenda kuongea sana. Mimi ni mwongeaji sana. Yeah, so sijui kama nimewa disrupt kidogo ni nini vitu kama hivyo.
Si mbaya una. Eh.
Oh, sasa by the way, nyinyi ni wapenzi?
Sisi ni wapenzi venye unatuona tunapendana sana, sio babe?
Oh, si sawa, haina noma. By the way, mimi naitwa Lamonike na huwa nafanyaga what we call loyalty couples test. Na bado naishi mitaani pia nilikuwa natafuta two bedroom nini nini, at least nimepata watu ambao by the way, sio imeandikwa house to let two bedroom. By the way, two bedroom unaona hapo?
By the way, tulikuwa tumepata.
Sio bado natafuta mtu.
Anyway, lakini sasa the thing is na sijui kama tunaweza fanya kitu what we call, by the way kuna kamera pale, sijui kama umeiona. Umeona kamera?
Umeiona ile yenye kuna
Mimi sipendi kamera.
Eti?
Mimi sipendangi kamera.
Upendi kamera kwa nini? Kidogo tu tafadhali, sio kitu kikubwa sana, unaona? So at least nyi uko loyal. Na by the way kuna zawadi ambazo zinaendelea kupeana, vitu kama hivyo, so sijui kama itawezekana. Yeah, kuna zawadi zinaendelea kupeana. For example, kama uko loyal bro, unapewa 10,000 cash money. Niko nazo kwa M-Pesa by the way.
Are you sure?
Nitaweza kuonyesha. Yeah, for real. Inawezekana bro.
hiyo itakuwa ngumu.
Oya bro, unaweza songa hivi kidogo tafadhali. So unaona, so it's a simple thing bro, tafadhali.
Be, unaonaje?
Ah, mimi sipendangi hizo vitu bana. Tuende mahali tulikuwa tunaenda. Hata tunafaa tuingie hapo ndani ama tusitwende tuende kutafuta na huko. Situtafute na huko.
Okay, si kwa ubaya, lakini it's only because unajua inahitaji tu at least tuone kama mnapendana kiukweli na Valentine ilikuwa jana, si kweli? Na
Jana tulikuwa Valentine, si unaona hadi nimevaa hadi leo.
red, bado umeamua kabisa uvae red hadi leo, sio?
Sina.
Nilipatiwa maua yako kwa nyumba.
Maua yako wapi? Bro, maua ulimpatia kabisa?
He, kabisa, si unajua tu ni yeye tu mmoja, hakuna mwingine.
Mimi sijui bro. So unajua kabisa unampenda kiukweli?
Kabisa kabisa, ile ya ndani kabisa.
Wewe mama ile unampenda kiukweli?
Sana.
For sure.
Very sure.
Okay, kama unampenda madam na mnapendana kiukweli, I feel like it's a good thing. Tuangalie kama mnapendana kiukweli. Kuna simu yako hapa?
Hey, yuko.
Iko. Bro, kuna simu yako?
Ndio hii hapa kwa mfuko.
Hebu nipe kidogo tafadhali.
Sasa kuna haja gani tufanye? Si tunajua sisi wenyewe wawili tunajua tuko loyal.
Okay. Sasa si unatuangalia tu macho.
Sasa kuangalia tena.
Ukituangalia si unaona tu sisi wenyewe tunapendana sisi wenyewe.
Ni sawa bro.
Nini?
Sina ubaya lakini it's only because I want us to confirm. Na siko ubaya because pia nimewambia kuna zawadi ambayo mnapewa ya 10,000 kila mtu.
Be, unaonaje?
Mimi si
Usiache pesa iende hivyo hivyo. Bro, usiache pesa iende bro, usiache pesa iende imagine. Siko ubaya, sina ubaya, sitaki si eti na waambush. Ni ile tu I really want us to know if you really correct na mko very genuine.
Sawa? Mamilo, usiogope ogope.
Unajua venye hizi vitu huvunja ndoa sasa. Wanataka kutuvunjia ndoa.
Ah, zi. Si kuwavunjia. It's only because unajua nahitaji tu nione kama mko sawa na kuna hizo 10,000 ambazo ziko njiani zinakuja, so I feel like it's a good thing. Kama mko loyal hamfai kuogopa.
Sasa nauliza hiyo 10K unayo kwa mfuko ama kwa
Okay, let me show you bro. Kwa M-Pesa. Mimi nakushow. Unajua ni legit thing. Hiyo betri imepungua? Ina blink. Shika hivi. Kidogo tu tafadhali msiondoke. Okay, nilivyowaambia bazee, unajua nini? Unajua betri ilikuwa imeisha ndio hivyo bwana. Sijui kama tumeshoot shoot watu wengi hivi, wengine wanakataa kataa, lakini mwisho wa siku wao wamekubali. Nataka tuendelee tulivyoachia. Tuone inakuwaje. Hebu simu yako bro, venye tulivyokuwa tunasema. Chap chap. Na yako sasa hivi una haraka kunipa bila wasiwasi. Sasa hebu naomba nafasi nikaa hapa katikati.
sasa
Siko ubaya bro.
utakaaje katikati ya mpenzi wangu?
Siko ubaya. Okay, siko ubaya, ndo at least tukiangalia simu tuwe tunaona vizuri hapa katikati na hapo na ila sio kwa ubaya bro. Shika. Hiyo ni yako. Shika yake tu. Nayo shika yake. Tuanzie ya nani?
Tuanzie yangu.
Unataka kuanzia yako?
Nataka tuanzie yangu ndio tuende.
Sawa sawa. Sawa. Usiogope Mamilo, ukiona kitu kibaya unamuuliza what is this? Hii ni nini? Unanielewa? Unajua password yake kama lazima kuweke?
Najua.
Sawa, chap chap. Haya, sasa tunaanzia kwenye, rudi nyuma kidogo. Tunaanzia kwenye calls. Ukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni nani, sawa? Kama huyu ni Agnes. Agnes unamjua?
Agnes.
Na mbona una sauti yako ya chini Mamilo, mbona?
Agnes anakuanga wawili sasa sijui. Huyu namjua, huyu namjua.
Unamjua? Okay, pole pole. Tukiona kitu kibaya unamuuliza huyu ni na?
Nani?
Addison ni boy.
Bosco, Addison boy.
Hapo ni kama ana vitu. Eunice, Eunice pia. Eunice nani bro? Kama unamjua?
Eunice namjua. Huyu si ni ule wa duka?
Hapa tu kwa duka.
Hebu niangalie.
Okay, kumbe ni watu ambao tunajua kabisa. Sasa tuende kwenye messages hapa ndani. Usiende WhatsApp. Hapo ukiona kitu kibaya unamuuliza ni nani? Safaricom.
Ngoja.
Pole pole tu.
Kuna kitu nimeona hapa. Hebu niangalie, hebu niangalie.
Take your time.
Claire. Kuja hapa chini kuja hapa chini, acha niangalie huku mahali kwingine venye.
Lakini sioni kama kuna kitu kibaya ama kuna kitu kibaya unashukushuku hapo.
Acha niendelee kusoma hapa, ndio nitajua. Iko sawa.
Hapa hapo sawa. Naona messages mingi bro, una delete message zako?
Hapana, si deleting message zangu.
Lakini sidhani juu najua password yake kila kitu, so naangalianga.
Oh.
Maybe kama amechat leo, si tunaweza ingia WhatsApp?
Unaweza ingia WhatsApp, usiogope.
Sawa.
Ukiona usiwe na wasiwasi. Ukiona love amepiniwa. Love ni nani Mamilo? Kama ni wewe.
Love ni mimi kawaida.
Na si wewe umempini, umemuita love na unampini juujuu kabisa bro.
Kabisa.
Vile inafaa.
Kabisa kabisa. Najua, hebu muulize kwanza.
Ananauo, ananaguo.
Namjua.
Unanaguo.
Najua ananipenda.
Huwa anakulima vizuri, anakushimba vizuri.
Manze, cha tu.
Usiende hapo hiyo sekta. Sawa.
Ako sawa kabisa.
Hapo naona kuna kitu kweli jamani.
Sidhani. Sidhani.
Sasa it's your turn.
Hata kama kuna maneno kidogo kidogo, lakini sidhani kama nashuku. Iko sawa.
Iko sawa. Sasa it's your turn, Mamilo. Sasa tuingie kwenye simu yako. Unajua password yake ama lazima akuweke?
Najua.
Anajua? Ni kweli unajua bro?
Unajua.
Hebu mbona hujaweka kama unajua? Maana hujaitoa.
Nimesahau.
Amesahau. Mpa yake mwenyewe.
Actually nilichange ile asubuhi.
Shika. Mbona una change Mamilo?
Hakuna, niliamua kuchange tu. Kuna watu wa plot huko hunisumbua. So naamua kuchange.
Oh, sawa, sio mbaya. Sasa bro, tunaanzia hapa tu kwenye ninio, kwenye calls. Ukiona kitu kibaya unamuuliza.
Namuuliza.
Kidogo tu bro nione. Unajua pia lazima nikuwe shahidi. Usije ukasoma vitu vyako. For example, ukiona kama hilo jina Hanet, Hanet ni dem sio? Amecall mara mbili. Lovely Seas. Pole pole tu bro. Ukiona kitu kibaya unamuuliza pole pole tu. Hari ni Harriet ama Hari nani?
Si boy, ni dem.
Oh.
Anaitwa tu Hari.
Unamjua bro?
Huyo simjui mimi.
So unakosaje kujua Hari?
So hata
Sasa mimi simjui.
Harriet. Harriet, actually niko na Harriet wawili, so nikaamua si
Oh. Oh, ule Harriet ule rafiki yako ule.
ule.
Sasa bro, mbona unataka complicate vitu kama unamjua?
Sasa akisema Harriet, sasa mi Harriet, Hari mi simjui, mi nadhania ni mwanaume.
Oh. Okay, hapo ni kama ana makosa, si ndio bro?
Mm.
Hebu tuende pole pole sasa, tuende kwenye messages hapa, kwenye message.
Hata msiende chini sana, mimi niko sawa.
No, lazima tu confirm kila kitu Mamilo. Tujue kama ni kweli unasema uko sawa ama ndio hivyo unachezea akili. Pole pole, hapo ni Safaricom. Ehe, Airtel Money. Kuna Airtel Mamilo? Airtel Money, ukiona kitu kibaya bro namuulizia. Fuliza. Unafuliza?
Acha kusema hizo vitu
Okay, sawa. Haya sawa, tuseme tumeacha. Pole pole tu. Ukiona kitu kibaya bro namuulizia, hapo ni kama ana makosa, si ndio bro?
Hapo kwa message kuna sioni kitu mbaya.
Hebu turudi nyuma basi tuende WhatsApp. Tusipoteze muda mwingi bure. Alafu nilisema okay, umebakisha kitu kimoja tu. Huyu akiwa loyal, mimi nawatumia 10,000 zenyu na kwa fresh barida. So natumia nani? Wewe ama yeye? Ama kila mtu 5,000 5,000?
Ukipata sisi wote tuko loyal.
Mkipata hela mko loyal ndo mnapata hizo do.
Utatuma tano tano juu sisi wote tutakuwa loyal. So utatuma tano.
Hapana, hutatuma tano.
Atatuma zote.
Atatuma zote juu sisi wote ni kitu moja.
Eh.
Utatuma kwa mmoja wetu, mimi ama yeye.
Oh, sawa.
Umemalizia simu?
Sawa, sawa. No.
Bado.
Mamilo bado. Ndo sasa tunaendelea. Sasa tuingie WhatsApp.
Mm.
Tukipata kama ako loyal, ndo hivyo sasa.
Mm.
Rudi hapa bro. Wewe umeweka hadi pattern Mamilo. Hebu tuone pattern ya nini ya WhatsApp.
Mm.
Anaweka hadi pattern bro. Noma sana. Na ni pattern ile kubwa hivyo kama alininio. Ukiona kitu kibaya unamuulizia, sawa bro? Pole pole tu, huyo ni my lovely sis, huyo ni dadake sio?
Mm. Mm.
Anamuuliza unaendeleaje?
Aya.
Pole pole tu bro, ukiona kitu kibaya.
Mm.
Makori. Makori anaongea na nani Makori? Makori wanaongea na Makori nini? Eti I love you. Wewe ni wewe? Bro, wewe ni wewe unaambiwa I love you. Wewe ni Makori, unaitwa Makori.
Hapana, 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 sio huyo, sio mimi huyo.
Sio, msikize niwaambie, Makori
Hapana, huyo Makori si mimi, huyo si mimi na simjui kwanza, huyu Makori simjui,
ni ule wa huko.
Mbona unamwambia I love you?
hii namba hata siijui.
Hebu tuone, tuendelee kwenda chini.
Sana si unajua ni best wa home, so
Unaona venye amemwandikia ati hi babe.
Yours is like a cucumber. Yours is like a cucumber, Mamilo. Makori unamwambia I love you, alafu unamwambia yours is like a cucumber. So what is that?
simsikize niwaambie. Huu Makori ni best wangu wa home. So tukiongea huwa obvious tunaambiana maneno matamu hata kama hatupendani, lakini ni ile kuambiana maneno matamu ile ya
Yours is like a cucumber. Sasa bro, unaona, so unasema eti just because ni mtu wetu wa nyumbani unamwambia yours is like a cucumber.
ni best wangu, si ni best wangu.
Sasa best yako aje?
Sasa nitakosaje kumwambia best yangu hapo?
Sasa best yako aje? Ati ukimwambia cucumber, mnaongea nini?
Si hata wewe
Mnaongea nini?
kwani
Na yeye kwani ajui kwanza una mpenzi?
wewe unasema nini wewe? Si hata wewe unaambianga mabest wewe hata
Naambianga mabest yangu nini?
si ndio?
Aje?
Kwani hujai text
Si umeingia kwa simu yangu? Hii simu yangu umepata kweli? Hii simu yangu umepata?
Sijapata, maybe ulidelete, so unaniuliza nini?
Nilidelete saa ngapi? Na tumeshinda na wewe kutoka morning, asubuhi.
Lakini sasa babe, si wewe now understand. Si kuna kwa
Sasa ni understand aje sasa ukiambia eh?
wanaume wengine.
Sasa wanaume wengine sasa mnajaribu kuniruka ama ni nini?
Mimi sikuruki, mimi nakwambia tu ukweli. Sasa bestie inaweza chance.
Oh, so is your bestie. Makori ni best yako.
Best yako hadi mnaongea vitu kama hizo?
Kwani vibaya?
Hebu tuone kwenda chini bro.
Ai, ai, ai.
Yours is like a cucumber. Unajua tumeachia hapa tu tujue.
Si hata achana.
Kidogo
Ah, we.
Nataka nini?
kidogo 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 tafadhali. Tafadhali. Wacha tuangalie.
Kwanza hata shika kwanza hata hii.
Leta hapa.
Wacha tuangalie vizuri. Unajua pia
Shida wanaume wa siku hizi, yani hata hamuelewi. Kwani mtu akiambia best wake I love you kwani vibaya?
Hapana, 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 hapana.
Si hadi unaweza ita best wako
na yours is like a cucumber. Mbona unamwambia eti yake ni kama cucumber?
Mbona mwambie hivyo?
kwani cucumber ni vibaya?
Hiyo ni nini ulikuwa unamaanisha?
Cucumber inakuwa haikuangi tamu, so si mtamu. Si
So hivyo ndo unamaanisha?
hapana, simaanishi hivyo. Yani
Unamaanisha nini?
Anasema eti yake ni kama cucumber na eti so si mtamu.
Kumaanisha yangu ni kama nini? Ukisema hivyo.
sasa babe, si unielewe bana.
Sasa nikuelewe aje, nikuelewe aje ukimwambia hivyo?
Hebu tusonge nyuma kidogo. Tusonge nyuma, cameraman anapata wakati mgumu.
Mimi hadi
Ah, huyu ndio ananikasirisha. Juu sasa kuja hapa unaenda wapi? Kuja hapa unaenda wapi?
Ngoja tuangalie Mamilo.
Unaenda wapi? Kuja hapa tumalize hii maneno.
Ngoja tuangalie.
Tunamaliza hii Wakati sahi ndio tunamalizana hii mambo.
Sawa. Tuangalie ukiona,
Simlete basi simu, mshaona basi hiyo. Sasa mnataka kuona tena nini?
ngoja kwanza tuangalie, ngoja tuangalie.
Wacha tuangalie.
Msinikasirishe. Msisome
Ngoja tuangalie.
Wacha lazima tuangalie, lazima
kila kitu, soma.
Eh, lazima tuangalie.
tuangalie. Lazima tuangalie.
Wewe bana, leta hiyo simu.
Bro, bro, bro.
Shika hata simu yako, mimi hata simu.
Okay, sawa, lakini lazima tuangalie.
Ama nirushe hapa chini.
Lazima mimi nimekupea simu yako.
Hebu simu. Yaani acha nikushikie simu bro.
Hapana, mimi sikupei simu.
Hebu tuangalie, hebu tuangalie, tuangalie.
Babe, mimi sikupei simu. Wewe jua tu sikupei simu.
Tuangalie sehemu zote basi.
Lazima tuangalie ni nini mnaongea na huyu.
Yes, it's like
Ona venye ay.
wanatumiana emoji za love.
Kuja hapa, kuja hapa wewe. Nishikie hapa bro, nishikie hapa, kuja hapa. Kuja hapa wewe.
Eh, njoo kwanza tuangalie. Kidogo, ngoja kwanza tuangalie.
Wewe ndio umeleta hizi mashida zote.
Lazima
Ngoja tuangalie
Sasa mnataka aje?
tuangalie, lazima tuangalie, lazima tuangalie.
zote. Lazima tuangalie kila kitu tafadhali. Unajua huwezi muacha akiwa na ile hanging kitu ambacho hajaelewa, si unaelewa?
Nataka unielezee yote yote yote, unielezee yote kabisa. Hakuna kuenda, hakuna kuenda.
Ehe, tuendelee. Alafu mnatumiana emoji za love hapa.
Usimpe simu.
Bana, Lamo, shida yako ni
Emoji za love.
Unaona.
gani?
Jana imekuwa Valentine. Hebu ona venye amemwambia ati morning babe.
Na jana ulikuwa umempeleka Valentine.
Leta simu yangu.
Jana tumeshinda Valentine. Tunaona hata sasa bado tunaona amevaa hii. Hii tumeshinda jana Valentine.
Hata kama ni wewe ulinibuy, unataka nikutolee uvae? Nikupatie unataka?
Mimi sitaki, mimi nataka uniambie huyu nani ni nani?
Leta simu yangu.
Makori, Makori ni nani?
Makori, unataka uniambie Makori ni nani? Hiyo tu ndio nataka kujua, Makori ni nani?
Mimi usinisumbue basi, Makori basi nini?
Ati ni basi ni nini? Ni nini sikutosheleshi?
Usinisumbue sana. Wewe siku hizi hata sijui unakuanga aje. Mimi nilikwambia ni
Sina kupea kila kitu, si hata kwa kitanda kila saa niko sawa.
uko sawa siku hizi. Sijui unakunywa pombe ya wapi.
Sasa
Siku hizi nilikwambia siku hizi kazi yako ni kulewa. Unaenda kazi, unarudi jioni ukiwa umelewa. Alafu mimi sasa tukiingia ile sekta ingine unakuja tu unalala. Imagine unalala.
So bro unakunywa pombe.
Unalala una expect aje? Mimi bana msinisumbue sana, nipatie simu yangu.
Si ati hivyo bro.
Bro unalewa, unalala juu. Nasikia anasema eti unalewa ufanye vitu vile inafaa.
Hapana. Hiyo hapana. Hiyo mimi natoka asubuhi, natokanga hapa saa 1 na narudi 5.
Ona venye tu anakaa mlevi.
Unaona?
Hata sasa hivi amekuja tu akiwa mlevi.
Ukiniangalia nimekunywa ukiniangalia.
Wewe mimi hata sitaki.
Mami leo, so nikuulize, so in short unamcheat ukijua kabisa unamcheat kiukweli.
Kabisa.
Sasa
Mimi simu yangu si nimekupea, umepata ikiwa na shida? Simu yangu si nimekupea, umepata ikiwa na umepata.
haina shida, lakini mimi nipatie simu yangu. Mimi hiyo
Na huyu Makori ni nani? Huyu Makori ndio tu nataka kujua.
haya ni boyfriend wangu, side chick.
So,
Utafanya.
Okay. Siku hizi okay. After kukaa na wewe hiyo miaka yote, eh? Sasa ndio unaongea hivyo, si ndio? Eh? Hii mambo lazima tuende, hii lazima tumalize leo. Bro, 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 lazima, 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 lazima.
Ona venye anatembea. Imagine mtu mlevi. Ni mlevi, ni mlevi. Alafu wewe una expect ukae na mtu kwa nyumba, mtu ni mlevi.
Sasa mbona unamcheat? Mbona unamcheat?
Sikiza.
Sasa
Si umwambie tu kweli, okay, mimi na wewe haiwezi, ikuwe hivyo ikuwe haiwezi.
Sikiza, achana na kucheat. Huyu msee mwenyewe akikuja kwa nyumba anakujanga akiwa mlevi, kitu ya kwanza. Ni mchafu. Msee mwenyewe ananuka pombe. Sijui ana expect mimi sasa nikae kwa nyumba nikiwa na acha kuniangalia hivyo. Mimi nakwambia tu ukweli. Haina haja tukae na wewe sana na wewe msee mwenyewe.
Hebu tuingie hapa kwa jua ndo unieleze, ueleze story tukiwa kwa jua hapa maana kuna giza.
bro, acha nikwambie, huu lazima
Madam, hebu toka hapa tukuje hapa kwenye kwa nini?
Ona tu.
lazima utaniambia huu nani lazima na leo lazima tumalize.
Hata wewe Lamo, acha nikuulize. Si huyu msee ni mlevi? Ukimwangalia hivi anakaa tu mlevi.
Mimi siwezi jua sababu mimi si mpenzi wangu.
Sasa bro, nataka nikuulize, si umepata tukitembea vizuri? Pia wewe umeanza kwa wewe ndio sasa, wewe ndio hii maneno yote wewe ndio umelete. Juu sasa ungeangalia simu zetu tungekuwa tunaendelea.
Lakini bro, mimi for me I told you mimi naweza wapa, nilikuwa na nafasi ya kuwapa 10,000 nyote mgawanye, lakini sasa unaona huyu si mtu ambaye ako loyal because ashakwambia kuwa ako na side chick.
Yaani 10,000 linakufanya sasa unakuja kuangalia kwa simu yangu hivyo vile unataka. 10,000 tu peke yake ndio uende kulewa, si ndio? Uende kulewa nao.
Oh.
Unapenda pombe sana. Wewe
Napenda pombe. Mbona unaniambia, mbona unakaa na mbona unakaa mbona unakaa na mimi?
unapenda, acha kunishika. Nini unanishika hivyo? Wewe usinishike hivyo.
Mbona unakaa na mimi ukiniambia mimi napenda pombe?
Naweza kugonga hata wewe umelewa saa hizi, naweza kugonga hadi uanguka hapa chini. Usinishike. Mimi nitakurarua vibaya sana.
Bro, Huyu mtu nifanyie nini huyu?
Okay bro, tafadhali.
Unajua mimi nasikia hadi
Hiyo zi. Kupigana si suluhisho bro.
si ati kupigana sio so, mimi ameangalia simu yangu, amepata simu yangu kwa na mchiti kweli.
Basi simu yangu.
Sikupei hii simu na sikupei hii simu.
So unafanya unataka kufanya nini simu yangu?
Hii simu lazima tujue, lazima leo tujue.
Unapeleka wapi? Kama unataka naweza kuachia uende uuze tena ukunywe pombe nao, usinisumbue.
Niuze nini? Niuze nini?
Sina jua unataka kupeleka uende kuuza.
Niuze nini? Niuze nini?
Hii simu yangu wewe nipatie kama unataka kwenda kuuza.
Hii mambo bro, naomba utuachie hii mambo.
Bro.
Tunaenda kumalizia kwa nyumba.
Mimi siendi kwa nyumba, achana na mimi, achana na mimi,
Unaenda wapi? Lazima tuende
Tafadhali.
bro.
Tafadhali usikupige.
Hii mambo lazima tumalizie kwa nyumba.
Unaniumiza bana.
Hii maneno.
Ona umlevi aishaniumiza mkono.
Bro.
Mi si mlevi, sawa?
Okay, nataka tuelewane.
Unaniita yani yani unaniita mimi mlevi?
Wewe toka hapa. Wewe toka.
Tafadhali.
Unaniita mimi mlevi?
Sasa nakimbia kwenda wapi?
Ukiniangalia bro, mimi nakaa kulewa kweli?
Okay, mimi hapo siwezi jua bro, lakini sasa tatizo ni sasa mimi sina shida.
Labda hata wewe umeleta hii shida yote. No, unajua
Kitu ambacho mimi nahitaji ni kila mtu akuwe very loyal. Mamilo, wewe ndio uko loyal, lakini pia unajaribu kujitetea tetea.
Hapana, hapana, hii maneno bro, hii maneno mimi lazima hii maneno lazima nimalize na
Utamuumiza.
ona venye
Utamuumiza.
lazima niambie Makori ni nani?
Sawa, lakini Mamilo, Makori ni nani?
Wewe nataka tu niambie tumalize hii
Sieti.
mimi nishamwambia ukweli.
maneno once and for all.
Makori ni nani?
Nishakwambia ukweli.
Makori ni nani?
Makori ni boyfriend wangu.
So nikuulize, unafikiria kwenda kukaa na yeye ama?
Naweza, nikitaka naweza enda. Hakuna
Lakini huwezi enda kaa na yeye. Tukae hiyo miaka yote alafu uanze kuniambia eh?
Na medate for how long? Na medate for how long? Medate for how long?
5 years. 5 years. 5 years.
Mamilo, mbona unamcheat?
bana, hii yako sawa siku hizi.
So kitambo alikuwa sawa.
Kitambo alikuwa sawa, siku hizi tangu anze kutembea na kina Jonte, sijui Jonte. Imagine wewe tumekaa na wewe for 5 good years. Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Uko na 29.
29.
Imagine unatembea na kina Jonte. Jonte ako na 21. Huyu ni Felix. Felix ako na ngapi? Ako na 20. Wewe ni mtu mgani huu? Mtu hatasaidii familia. Najua ulikuwa unataka tutafute two bedroom at least kwa nyumba nao unalipa, lakini vitu zingine bana, vitu zingine unajifanya huku nje, unajifanya uko mzuri, lakini ikifika kwa nyumba wewe ni wazimu bana. Mimi siwezi kaa na mtu kama wewe.
Oh. Hivyo ndio unaona, hivyo ndio unaweza ongea after hiyo mambo yote. Jana tumekuwa mimi na wewe tumekuwa Valentine.
Sasa
Nilikupeleka swimo ama sikukupeleka? Nilikupeleka ama sikukupeleka?
unasema swimo sasa ni nini? Watu
Nilikupea maua ama sikukupea?
wanapelekwa Dubai, wewe unakuja kuniambia swimo hapa. Swimo ni nini sasa?
Yaani hata huwezi appreciate.
Ai, toka. Huwezi niambia vitu kama hizo.
Huyu ni mwanamke wa aina gani? Tumekaa na yeye, tumedate for 5 years bro.
Swimo kuja kuambia watu swimo.
Ha?
Swimo
5 years. Huyu nimekuwa nikimpea kila kitu yenye alikuwa anataka.
kitu gani? Umejengea mamangu nyumba nyumbani?
Sasa kujenga nyumbani ama
Umetoa mahari? Umetoa? Hujatoa? So unaongea nini?
sasa mambo ya mahari imeingililia wapi? Na bado hujaniambia Makori ni nani?
Nini unasema umenipatia kila kitu? Wewe Makori, achana Makori. Makori mimi ndio namjua.
Bro. Sidhani kama tunaweza elewana sababu naona kama mna
Mtu hadi hata ningejua toka mwambie nipatie jacket yangu.
Bro, huyu mtu amenikasirisha sana na lazima leo
Tafadhali.
sikupei kwanza, sikupei hata simu, sikupei kila kitu. Lazima utaniambia, lazima utaniambia.
Chukua basi, enda ulewe nayo. Mwacha aende. Enda na yeye. Basi mkuje muende na yeye.
We.
Enda basi muende na yeye.
Bro, okay.
Hata msinifuate.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Fanya hivi, fanya hivi.
Kuja, lazima utaenda kuniambia.
Fanya hivi. Fanya hivi tuelewane tafadhali.
Bro, wewe ndio hii mambo, wewe ndio umeleta bro, sawa?
Unajua si vita.
Sasa wacha hii mambo twende tumalize mimi na yeye.
Okay, kitu ambacho nahitaji ni maelewano.
Mimi sikuachilii.
Ukiniacha anaenda, huyu mtu anaweza ninyonga huyu.
Sikuachilii, sikuachilii. Mimi
Mimi
Okay, mimi nataka tuelewane kwanza.
sikuachilii.
Nataka tuelewane.
Sikuachilii, lazima tumalizane leo. Na lazima uniambie huyo Makori ni nani.
Nataka tuelewane. Nataka tuelewane kwanza.
Lazima uniambie huyo Makori ni nani.
Hebu.
Bro.
Okay, mimi nahitaji atuambililie hapa hapa.
Wewe niambie huyu Makori ni nani.
Makori nani?
nishawaambia Makori ni nani. Unataka kujua ndio ufanye? Unataka kujua ndio ufanye?
Oh.
Msinifuate, sendeni na yeye.
Ati nisikufuate?
Msinifuate.
Bro, kwanza hata wewe usinifuate.
Bro, okay, fanya hivi. Pia.
Wacha mimi niende na nini? Wewe ndio umeleta hii mambo. Wewe ndio umeleta hii mambo yote bro. Wewe ndio umeleta hii mambo yote.
Okay bro, mimi sina ubaya. Kitu ambacho mimi nahitaji ni ukweli mtupu, sawa? Yeye, okay.
Ukweli gani? Ukweli gani?
Yeye
Nini bwana?
Lazima tuende.
ashakwambia kuwa
Leta simu. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unakanyaga kuja huku.
alisema anaitwa nani?
Unaenda wapi? Wewe brother, hata wewe songa kwanza.
Bro. Bro, sikia.
Mambo yako. Kuja hapa. Kuja.
Sasa madem.
Oh, uone unaleta simu kwa barabara.
Tafadhali, unajua tuelewane.
Kuja hapa.
Ngoja kwanza.
Bro.
Tuelewane. Unajua ukimbizana barabarani haileti shangwe, sawa?
Amekwambia Makori ni nani, sawa? Why can't you be ukubaliane na yeye amesema Makori?
Siwezi kubaliana na yeye juu eh?
Makori ni mtu fulani.
Siwezi unaona udem Ni mpenzi wangu eh? Hiyo miaka yote unaona hii kuvaa yote yenye amevaa hii yote eh?
Sasa hizi nguo unaambia watu wenu
Ni mimi yote nagharamia. Unaona hata hizi makucha zote zenye ameweka mimi mwenyewe ndio natoa pesa eh?
ni zako.
Natoa pesa, anaenda anatengenezwa. Sasa kila kitu imekuwa ni mimi. Hii nyumba mimi ndio nulipa. Hata saidi nimemwambia tutoke, twende tutafute two bedroom. Na unaona sasa Kenya amenifanyia. Hiyo sasa bro, hata sitaki uingililie hiyo mambo.
Okay, fine. Mimi kitu ambacho nahitaji ni okay, ushajua ukweli lakini tatizo ni unakuwa kama una hasira mingi ambazo
Ah, bro, lazima ukuwe na hasira. Huwezi penda mtu ha? Kisha anakufanyia hivi. Eh, lazima nikuwe na hasira bro.
Of course, lakini Mamilo,
We hapa mambo ilichemuka, ilichemuka vibaya sana.
sasa unaona sasa bro, unaelewa? So hiyo ni kitu kidogo ambacho nafaa uelewe. Unaona naenda enda na acha nikuelezee, mtapazana na yeye, lakini sasa kitu ambacho nahitaji ni muelewane.
Sasa bro, hii mambo nimemwambia aje eh? Kuliko tukimbizane kwa barabara, twende tumalize hii mambo kwa nyumba.
Lakini sasa unajua kwa nyumba inakuwaje? Sasa labda what if una mpango mbaya. Hebu shika simu yako kwanza.
Ah, simu yangu si simu yangu.
Ndio hii, ndio hii.
Hata wewe ulikuwa unataka kwenda na simu yangu, si ndio?
Zi.
Eh, after yote yote ni kama eh?
No, no, no. Si simu nimekupa mimi. Bro.
Sasa bro, naomba utuache eh? Twende tumalizane.
Hebu nipe namba yako.
Wacha nimfuate, wacha nimfuate.
Nipe namba. Ah, nipe namba yako kwanza. Nipe namba.
Hapana bro, nikupee namba yangu ya nini tena?
Nipe namba yako. Nipe namba yako.
Ya nini?
Nipe namba yako tu. Mimi nitajua kwa nini nimeiomba namba. Tafadhali. Siko ubaya. 07. Weka hapo namba yako.
12.
Weka hapo namba yako.
Ah, bro, lakini bro, unaona ungekuja hii mambo ingefanyika.
Tafadhali unajua okay.
Hii mambo ingefanyika.
Siko ubaya, at least unajua kuna makori.
Sasa acha.
Nikusema nani?
We save venye utasave, sitaki kujua.
Okay, we mambo ni ya moto sana na wanakimbizana. Okay, mi I believe kuwa hakuna kitu ambacho nimeomba namba yake, nitawafollow sasa hivi tuongeleshane nione inakuwaje, because unajua pia mimi furaha yangu si eti ni kuona watu wanapigana ama watu wanakosana, hapana. Mimi furaha yangu zaidi ni kuona kila kitu kiko fresh barida, mambo yakosani, mapenzi yako fresh barida, na nyuma ya kamera mtu mbali kabisa. Nikizungumzia mtu mbali kabisa, jua ni Magereza 254. Fika kwenye channel yake mazee, subscribe angalau tupande juu zaidi. Nitafuata nione inakuwaje, alafu tuone itakuwaje. Bye bye. Until next time.